Huko hatukuitwa, wakakena hela tuja, alikuja mheshimiwa wa wilaya mmoja kumuonyesha. Kulikuwa na mkutano, walialika mkutano wa hadhara hapa, tukaja tukahudhuria mkutano ukafeli, ikaonekana tukao wachache. Sasa akaonekana wa wilaya kwamba nikaona ile kituo cha afya, akasema kwamba na nyinyi ambao mlikuwa mpo hapa tuweze tukaone, na mimi nikawa nipo sasa, tukaenda. Ndio ni kujiona na mimi sasa kupangwa eti baba nyumbani kwa chao. Mimi naitwa Charles Mwanzalima, mpumbavu asina serikali mimi hapa hao, yani sitaki wasiendelee kuongoza hao. Ulisema Mheshimiwa Mungu ulisema kwamba ukisema mtu akishikilia ukikosea watu tukaenda kwenye baa kwa Msimbe anaishikia hiyo neno mpaka mwezi mzima, huyo si mtumishi. Si mtumishi mimi hawa. Kwanza naomba kwa Mungu na yani naomba hao asiendelee kuchukua madaraka. Nasema sisemi, nasema tuanzie kwa chama naona unaona sasa huko basi eneo wamenunua, lakini liko kwenye buti. Sasa ule buti wameufangaje?
Sawa, na nikuelewa.
Wanisemeshe, ningewapa njia. Sasa njia wamenipa nini mimi? Pale ni biashara, na wao waliuza huku biashara, na huko waende kwa biashara, na mimi ni serikali, wao mbunge.
Sawa, na kweli kwa naka. Hoja ya Charles Mwanzalima anazungumza pointi na mheshimiwa diwani hapo, mimi ndio maana tunakorofishana sasa, lazima tuliweke vizuri, si ndio ndugu zangu? Huyu mzee amezungumza kwa hisia kubwa kwamba kulikuwa na kituo kikauzwa, si ndio? Mkaenda kununua eneo jingine, si ndio?
Kwenye buti,
kwenye mji, wewe ndo mwenye eneo ukatoa njia, si ndio?
Kwenye eneo mwingine mimi niko walinunua kwingine, yani mimi nakaa hapa wakanunua huko. Sasa wakapanga kwamba njia upitie kwangu ambao sikushirikishwa.
Hawakukushirikisha. Sasa swala hili ni dogo, ngoja sasa tuliweke kwa namna hii. Huyu mzee ina maana anataka na yeye apate kachochote kwenye njia ambapo mmepanga barabara itapita kwenda kwenye eneo la kituo, si ndio?
Kwanza nilikuwa sikupanga kwamba niuze niende wapi.
Sasa hivi mimi
aliyeuza alipanga kwamba niuze niende sehemu fulani. Mimi nilikuwa sijapanga. Mimi nakubali kama wanataka walipe. Yaani kwenda tu kwenda pale tu mpaka nipate.
Sawa.
Kuna kwamba eti tutakupa hapa.
Sawa, ndio maana mimi nataka niliweke kwa sura hii mzee. Hebu
mimi nakujua kwamba ni wewe ni mbunge.
Sawa. Kwa hiyo tukuchangie ngapi ili kusudi na wewe ulizike?
Sio hapa.
Sio hapa. Sasa mimi nikitoka hapa sijui kama utanipata tena. Nilitamani nisikie mimi kauli yako kwa sababu hapa niko na serikali yote. Yaani hapa tuko full serikali. Msihesabu tu watu wa hapa Nanda. Sawa.
Sasa mimi mtendaji wakati nimwambia kwamba waliniita kwanza niambie barua niliona, barua niliandika umeiona?
Hapana, sijaona. Mimi nilikuwa sijui yote.
Mtendaji wa kijiji yupo.
Mtendaji wa kijiji yupo.
Akupe barua yangu.
Mtendaji wa kijiji.
Alete barua.
Unamfahamu
kama haipo nikimbilie. Kama haipo nikimbilie mimi.
Ngoja ngoja ngoja.
Asante ndugu mheshimiwa mbunge. Ni kweli kabisa kijiji chetu cha Nanda baada ya kuonekana kwamba kituo cha afya kinaletwa katika kata hii, baadhi ya vijiji vilivyoko kata ya Nanda vilianza kuwa na msukumo wa kupelekewa huduma hiyo, lakini kulingana na kijiji chetu ni kikubwa, sisi viongozi pamoja na
Tuongelee tu njia kwanza na barua ya huyu uliona.
Barua kwanza.
Barua ya mzee, ila nilichonacho ni barua kutoka kwa mwanasheria.
Ngoja ngoja tu baba. Ngoja tu.
Kama hana nikimbilie mimi ipo.
Wa kwake kutoka mkoani ambayo ilikuwa ikitushtaki. Baada ya hapo nadhani
kwa hili swala lilishafika mkoani.
Alipeleka mkoani.
Kwa nini? Ngoja. Ngoja, hebu ngoja. Hebu tuwe watu wazima. Mheshimiwa diwani, huyu mzee mlielewaneje wakati mmechukua ile eneo? Kwa sababu inavyoonekana ni kama mgogoro kwa muda mrefu.
Ana hajanihusisha kabisa, walinunua tu.
Tuliitisha mkutano hadhara kwa ajili ya kupata eneo la ujenzi wa kituo cha afya.
Sawa.
Tukawatangazia wananchi wote mwenye eneo la kuwezekana kununuliwa ajitokeze. Walijitokeza watu wawili. Tukaenda kuangalia yale maeneo pamoja na serikali ya kijiji. Baada ya kuangalia tukakubaliana eneo lililoko kule chini kwamba ndio tulinunue.
Barua leta.
Na baada tukalinunua.
Mkalinunua.
Na baada ya kulinunua tulimuita afisa ardhi wa wilaya kwa ajili ya kulipima. Na baada ya kulipima tukafanya jitihada kupata hatimiliki ya ile eneo.
Sawa.
Na mpaka sasa tuna hatimiliki ya ile eneo.
Sawa. Ninayo niliiona juzi, si nilikuja. Sasa huyu mzee malalamiko yake.
Hatimiliki ya eneo lao sasa.
Malalamiko ya huyu mzee ni kwamba baada ya afisa ardhi kufika,
Eneo lao liko kwenye miti sasa. Eneo lao
Ngoja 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 tu babu, ngoja. Aha.
baada ya afisa ardhi kufika na kupima lile eneo, alitoa ushauri kwamba kulingana na eneo lilivyo, kituo hiki cha afya barabara linyoke moja kwa moja.
Kwa huyu mzee
Kuna watu wanne waliopitiwa na hilo eneo kwa ajili ya kutengeneza ile barabara, wakiwemo watu watatu pamoja na huyu mzee.
waliopitiwa na barabara. Ah. Sawa.
Na sisi hatukuchukua eneo la huyu mzee, bali yalikuwa ni mapendekezo ya afisa ardhi.
Unajua na mimi msinidanganye. Yaani hapa mnachokifanya ni kujaribu kupiga chenga. Hiyo ramani ipo, nilishaiona ya kituo. Si nilikuja tarehe 21 hapo. Tayari eneo mlishachukua. Yaani kinachotakiwa ilitakwa mmwambie huyu mnampoza shilingi ngapi? Kwa sababu unajua mzee, taratibu za kiserikali ziko hivi. Yaani kitu kikishapimwa hati katoka hapo, inakuwa biashara imeshafanyeje?
imeshafanyika.
Imeshafanyika.
Alafu sikiliza kidogo.
Sasa hivi anaposema huyu mzee yeye hamkumshirikisha, pointi yake mimi nimemuelewa sana. Sasa kwa nini hamkumshirikisha mpaka mkapima mkatoa na hati na mimi mkaniita nikaenda kutembelea? Mimi nimeshafikepo kwenye eneo na nilishaonyeshwa kila kitu, haipo sababu ya kwenda tena. Sasa fanyeni mpango wa kumpoza huyu mzee.
Tulikaa naye,
Nikuonyeshe mbunge. Mimi nakaa hapa, mji wangu, familia yangu iko hapa.
Ni mnaujua nilishafika.
Hapa uliona? Na barabara hili hapa. La pili hili hapa, la tatu hili hapa kwenye shamba langu. Sasa mimi miaka mingi na mifuko napitia kwenye shamba langu. Sasa barabara ikiweza hata ya serikali anapita gari la mgonjwa. Mimi hapa si natakiwa nihame hapa niiche huku, ili niache huku. Gharama ngapi sasa kunitoa hapa? Yani hiyo ya nani? Mbunge, yani hata sibati irudishe.